Kwa jinsi kundi lilivyo, Simba anahitaji ushindi wa lazima. Mpinzani wa Simba wa karibu zaidi sio Wydad Casablanca, ni Jwaneng Galaxy. Hivi unajua kama Jwaneng wakipata ushindi kwa Mkapa watakuwa na alama 7, kisha ASEC Mimosas wakapata ushindi kwa Wydad, Jwaneng Galaxy ataungana na ASEC Mimosas kwenda robo finali? Yes. Maana yake mchezo huu ASEC Mimosas watauangalia kwa jicho la kipekee, watahitaji wapate ushindi. Lakini pia ubora wa ASEC Mimosas unawapa tumaini kama wanaweza shinda kwa Wydad na wao wakafuzu. Katika uchambuzi uliopita SoccerData tulikuonyesha vitu vitano vinavyowalazimisha Simba kupata matokeo chanya katika mechi hii. Mmoja kati ya wadau wetu Yunus Mchala kwenye comment ameandika hivi: Simba hawajui kama wanacheza na timu tatu, wanacheza na Wydad, wanacheza na Jwaneng Galaxy, lakini pia wanacheza na Yanga. Akaendelea kwa kusema, nyie jidanganyeni tu, haya ni maoni tu, lakini binafsi sitarajii kuiona mechi nyepesi, natarajia kuiona mechi ngumu. Kwa nini natarajia mechi ngumu? Ufundi nitakuonyesha Jwaneng wapo vizuri wapi, lakini pia nitakuonyesha jinsi gani Simba wanatakiwa kufanya ili kupata matokeo katika mchezo huu. Acha nikazie hapa kidogo. Ukitazama Simba ya Benchika kwa jinsi inavyocheza, natarajia mchezo mgumu dhidi ya Jwaneng kwa jinsi wanavyocheza. Jwaneng wanatumia kodi kinzani, kodi ngumu sana za kiufundi. Nitakuonyesha kodi hizo ni zipi na jinsi gani ya kuzipasua na kupata ushindi. Tumedhaminiwa na Peregrino Sanitarium Clinic. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wowote au una ndugu, rafiki yako anasumbuliwa na ugonjwa wowote, hakikisha unampatia mawasiliano ya Peregrino Sanitarium Clinic. Huenda akakushukuru sana, kwani hawa jamaa wanaweza kumsaidia na akamaliza shida yake kabisa.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume, na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba, kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Kiufundi hii mechi sio ya upande mmoja. Kama Jwaneng watahitaji matokeo ugenini, maana yake watafanya vitu vikuu viwili kimpangilio. Kwanza ni kujilinda na pili ni kushambulia kwa kushtukiza. Nikukumbushe tu kuwa katika kundi B kwenye mechi 5 Simba amefunga jumla ya magoli 3 pekee, huku akiruhusu magoli 2. Maana yake Simba haifungi sana, lakini pia inaruhusu kirahisi nyavu zake kutikiswa. Jwaneng wao wamefunga goli 1 tu dhidi ya Wydad ugenini, wameruhusu goli 6. Kati ya goli hizo 5 zimefungwa na ASEC Mimosas. Maana yake Jwaneng haifungi sana, lakini pia inafungwa na timu inayofunga sana. Simba na Jwaneng Galaxy wamebalance. Je, mechi itakuwaje? Jwaneng hawatafunguka, watakabia mido na Roblox. Huu ndio mfumo wao wa kiuchezaji. Katika mechi zote walizofungwa goli zaidi ya moja, goli nyingi zilikuja baada ya timu kuanza kujilipua, kuamua kwenda kushambulia. Mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Ivory Coast, goli la kwanza walifungwa dakika ya 11, la pili dakika ya 80 na la mwisho dakika za nyongeza. Wakiwa nyumbani, goli la kwanza walifungwa dakika ya 57, wakaamua kufunguka. Sankara Karamoko Akaweka chuma cha pili dakika ya 79. Maana yake cha kwanza kwa Jwaneng Galaxy ni kupaki basi. Hapa Simba wana swali zito la kujibu. Swali lenyewe ni jinsi gani wanaweza kutoboa ngome ya kiulinzi kwa timu inayopaki basi? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili na la muhimu ni kwa jinsi gani timu itajilinda na mashambulizi ya kushtukiza. Simba kabla ya Benchikha na hata hii ya Benchikha, ugonjwa wake mkubwa ni kushindwa kujilinda katika vipindi vya mpito, hasa vipindi hasi, yaani kutoka kushambulia kwenda kushambuliwa. Kama Jwaneng watawaachia mpira, Simba itajilindaje pindi itakapoporwa mpira? Hili nalo ni swali nyeti sana. Majibu ya maswali yote ninayo hapa. Moja, jinsi ya kuifunga timu inayopaki basi. Dhana ya kupaki basi inaambatana na vitu vikuu vitatu vya kiufundi. Kwanza ni kukabia ukanda wa kati na wa chini. Pili ni kucheza na idadi kubwa ya wachezaji nyuma ya mpira. Na tatu ni kuhakikisha kuna umbali mdogo kutoka mchezaji mmoja hadi mwingine. Hivi ndivyo jinsi ya kupiga lock, na Jwaneng wanajua kupiga lock hiyo. Jinsi ya kuifunga timu ya hivi, Simba inatakiwa kutumia silaha kuu tatu. Hizi silaha zisipotumika kwa haraka na kwa usahihi, mechi itakuwa ngumu zaidi. Kumbuka Jwaneng hawatakiwi kuzoea mchezo, maana yake wanatakiwa kufungwa haraka na mapema. Morena Cuthbert Lamoleboli najua ataingia na approach ya hivi. Silaha ya kwanza ya Simba ni kuwalazimisha Jwaneng Galaxy waache mapengo makubwa kutoka mchezaji wao mmoja hadi mwingine. Mapengo haya ndiyo yatakayoweza kutumika kuandika goli. Ili kuyapata mapengo haya, Simba lazima watanue uwanja. Lazima washambulie kwa nguvu na kwa kasi pembeni mwa uwanja. Hapa namaanisha mawinga hatari wa Simba, hizi ndio mechi zao. Kibu Denis, Ladack Chasambi, Karabaka, Onana, aina hii ya wachezaji ndio wachezaji muhimu na nyeti katika mechi kama hii. Kushambulia pembeni maana yake Jwaneng watalazimika kuutanua uwanja na kuacha mapengo mengi katikati ambako kuna Chama Clatous na wengine ambao wanaweza kuandika goli kwenye mapengo makubwa. Silaha ya pili na ya muhimu ni kupiga mashuti mboko nje ya boksi. Thunderstorm shots ni moja kati ya password ya kufungua makufuli magumu. Hapa Simba lazima iwe na wapigaji wa nje ya boksi, lakini pia lazima iwe na wachezaji waliochapu iwahi mipira ya pili na kupiga mashuti. Simba watapiga cross. Cross zitazuiwa na wachezaji wa Jwaneng kutokana na wingi wao. Kilicho cha Simba hapa ni second balls za rebound baada ya kubabatiza ukuta au baada ya uokozi. Itazame Simba, nani anaweza kupiga mashuti nje ya boksi? Je, ni Luis Miquissone, Saido, ni Kanouté, ni Ngoma, ni Fredi au Babacar Sarr? Hivi ndivyo vitu vya kuanza kufanyia kazi muda huu. Silaha ya tatu na ya muhimu ni uwezo wa kutawala eneo la kati na kupiga pasi nyingi mpenyezo kumfikia mshambuliaji au kupiga pasi za 1-2 combination play. Kiufupi hapa ni sawa na kusema Simba inahitaji utawala kamili wa eneo la kati. Utawala huo sio wa kupiga pasi nare nare, back passes zisizo na mwelekeo. Utawala hapa ni uwezo wa kutengeneza mashambulizi ya kimuunganiko kiuchezaji kwa kupiga 1-2 za zigzag. Aina hii ya uchezaji wavuruga wapinzani na kuwafanya washindwe kufanya marking nzuri na hata kushindwa kufanya uokozi. Hii ndiyo siri ya ushindi katika mechi kama hii. Maana yake ukiachana na magoli ya set play, magoli yote ya open play yatafungwa kwa kutumia silaha hizi tatu. Shika maneno yangu.
Ukiachana na magoli ya set play, magoli yote yatakayofungwa katika mchezo huu na Simba yatafungwa kwa kutumia silaha hizi tatu.
2. Jinsi ya kujilinda dhidi ya mashambulizi ya kushtukiza. Kufungwa magoli ya kushtukiza ndio ka ugonjwa sugu ka Simba. Yaani ingekuwa ni maisha ya kawaida ningewapeleka kwa Peregrino Sanitarium Clinic, mabingwa wa magonjwa sugu. Bila shaka kocha Abdelhak Benchikha anajua changamoto ya timu yake. Wachezaji wake ni wazito kurudi haraka kwenye umbo la kiulinzi muda mfupi baada ya kuporwa mpira. Kutokana na muda kuwa mchache, kwa maana Simba haiwezi kumaliza tatizo hili kwa siku mbili zilizosalia, silaha pekee hapa ni kujituma. Kila mchezaji ajitoe kwa jasho na damu. Kila mchezaji ajue mchezo huu ni muhimu kuliko kawaida. Kila mchezaji atambue kama ana jukumu la kiulinzi mbali na kiushambuliaji. Ajue kama kosa la mchezaji mwenza linaweza igharimu timu nzima, maana yake kosa la mwenzake ni lake. Kama mambo yataenda sawa, yaani kama tunavyowaza hapa, basi Simba atapata ushindi mnono na robo fainali watatinga, no problem.
Niambie, unaionaje mechi hii? Kama hujasubscribe, nikwambie tu kuwa huu ndio uchambuzi wako wa mwisho kuuona kutokea kwetu. Ili kesho uone uchambuzi wetu tena, unatakiwa kusubscribe. Hadi wakati mwingine, kwaheri.